Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Asante. Mimi naitwa Chrisma Mwingira, meneja masoko wa kampuni za GF. Kampuni za GF zinahusika na uuzaji wa malori, mitambo ya kujengea na mitambo ya kuchimbia madini, lakini pia tunahusika na gari ndogo. Pia tuna kampuni ya kuunganisha magari aina ya FAO ipo pale Kibaha, nadhani wengi wanaifahamu. Yes, sisi gari kwa upande wa gari malori tuna gari za FAO, kwa upande wa mitambo tuna mitambo ya XMG. Kwa upande wa gari ndogo tuna gari za Mahindra na gari za Hyundai. Yes.
Tunapozungumzia mitambo, tunazungumzia mitambo ambayo inafanya shughuli gani?
Hii ni mitambo ambayo inaweza kutumika kwenye ujenzi na uchimbaji wa madini. Ina maana excavator, wheel loader, roller, grader, crane, yes, yote tunazo hizo. Ila ni aina ya XMG.
Na tukija katika upande wa magari, kwa mfano hayo makubwa, mnauza na kukodisha, yenyewe manufaa yake ni nini?
Unajua sio kila mtu ana uwezo wa kununua. Sasa tumeona tuwafikie wote. Kwa yule ambaye hana uwezo wa kununua, basi tumpe chaguo la kukodisha. Kuna mtu ana mradi wa wiki, kuna muda mtu mradi wake labda unachukua siku 3. Sasa anaweza akaja anakodisha, pia anaendelea na shughuli. Yes. Kuna mwenye uwezo wa kununua, basi ananunua, anaendelea na kazi. No.
Unaweza ukaelezea ubora wa magari yenu haya ya FAO, lakini pia kuna gari ndogo pale umenionyesha Hyundai,
Kuna Hyundai na Mahindra.
Ubora wa hizi gari upo katika maeneo gani?
Nikianza na gari kubwa malori kwa maana ya FAO, nadhani wengi ni mashahidi wa hili, na mimi naomba niuthibitishie umma kwamba lori zetu za FAO zina ubora mkubwa sana, standard ya kimataifa, nguvu zaidi ya unavyotegemea. Ukiwa una gari ya FAO utaepuka yale makosa kwamba gari imekwama, si mzigo umekuwa imeshindwa kuvuta. Hapana. Kwenye vichwa vyetu vya malori vina nguvu sana, vinaweza vikavuta hadi tani 50. Lakini pia kwenye hizi gari zetu za dump truck, wanaitaga tipa. Yes, kwenye tipa zetu pia zina nguvu sana. Kuna tipa za tani 21, kifusi, kokoto, mchanga, zote zinapeleka. Kwa hiyo ni gari imara sana. Lakini ukija kwenye upande wa gari ndogo, tuna gari za Mahindra. Unajua gari za Mahindra zimekuwa designed, zimetengenezwa kwa kufuata muundo wa Afrika na kazi. Unaona? Kwa mfano tuna gari ya pickup ambayo unaiona hapa. Hii gari ya pickup imekuja kutibu mahitaji ya watu ambao wa site na watu wa luxury. Kuna muda unahitaji gari ambayo inakupa vitu vyote kwa wakati mmoja. Gari ikupe nguvu kwenye off road, ikupe uwezo, lakini muda huo gari ikupe luxury, yani ikupe comfortability unapokuwa unaenda sehemu yoyote. Sasa gari hii ndio hii Mahindra pickup. Wewe ukiangalia hii gari inakupa vyote hivyo. Lakini kuna gari za Hyundai. Gari za Hyundai dunia nzima nadhani mnajua Hyundai ni mabingwa wa luxury. Kwa hizi gari zimekaa sana kwa wale ambao wanapenda luxury, lakini speed na wale ambao wanapenda balance. Yes, hizo Hyundai anakupa hivyo vyote. Lakini kwa Mahindra yeye anakupa site, anakupa comfort, anakupa balance. Yes.
Hapa Dodoma mpo kwenye maonyesho hapa, naona mabanda mengi sana, lakini kwa upande wa banda lenu limekuwa likivutia. Vipi kwa hapa unaelezea vipi? Labda kuna wateja wamekuwa wakiulizia hii huduma ambayo mnaitoa na wameonyesha kuvutika kuja kuanza kufanya biashara na nyinyi.
Asante. Unajua Tanzania sasa hivi inajengeka kwa kasi sana. Unapoizungumzia Tanzania sasa hizi, Tanzania ni nchi ya kiuwekezaji. Sawa? Kwa hiyo unapozungumzia wawekezaji kwenye sekta za madini na wawekezaji kwenye mambo ya ujenzi, mainjinia, sisi ndo wadau wetu. Kwa hiyo popote walipo na sisi tupo. Kwa hiyo huwezi kuwaweka mainjinia, maconstructor, mainjinia kwenye madini, wachimbaji bila kututaja sisi GF Trucks and Equipment.
Kwa hiyo walipo wao na sisi tupo, ndo wateja wetu hao. Tanzania inajengeka kwa kasi sana, kwa hiyo lazima na sisi tuende na kasi hiyo. Naam.
Labda la mwisho, wito wako ni upi juu ya mahitaji haya ya maroli haya ambayo mnayo, lakini pia vifaa vya uchimbaji, unatoa rai gani kwa watu wanaohitaji?
Asante. Mimi kwa haraka haraka labda naweza nikasema Watanzania sasa nadhani waamini gari zetu za FAW sisi zinaunganishwa hapa hapa Tanzania. Hazitoki, hatutoi gari nje. Kwa hiyo waachane na habari za kuagiza gari nje. Waje GF Trucks and Equipment, ofisi zetu ziko Vingunguti pale. Watapata gari bora kabisa za FAW, lakini watapata gari za kazi za Mahindra na gari za Comfort pia ya Mahindra, yote zinapatikana zote. Waachane na habari za kuagiza magari nje, unakaa miezi mitatu minne, hapana. Waje pale tunazo. Unakuja unachukua unaondoka. Naam.